Ambayo inafanya mimi na wewe tuzungumze pamoja katika mada ambayo tunaiweka. Nikumbushe tu kwamba siku ya leo ni rafiki yangu mwanahabari kwa namna moja ama nyingine anayetafsiri ama kutoa habari kwa kutumia vibonzo. Namzungumzia hapa Nathan Mpangala, ndio mgeni wangu asubuhi ya leo katika sehemu ya kwanza kutoka hivi sasa mpaka hapo tutafika saa 1:15, lakini baada ya hapo tutakuwa na mada ya pili, nitakueleza mara muda ukifika. Tunakwenda kuzungumzia mada yetu kuu siku ya leo, tunazungumzia ni wito kwa wachoraji wa vibonzo. Kwa ajili ya nini wanapaswa kupaza sauti ili serikali ya awamu ya tano iweze kujua matarajio yao ni nini. Kumbuka unatakiwa utoe sauti ama ujiweke sehemu unaonekana, ili pia serikali itambue nini unafanya, ili iweze kujua nini fursa zako na kitu gani unahitaji kutoka kwao. Mimi naitwa Albert Khan, the King of Morning Show, sambamba kabisa na mgeni wangu Nathan Mpangala na wote ambao wananisaidia asubuhi kufanya kazi. Namzungumzia Moses Masenga upande wa picha, lakini vile vile Stefan Case yeye upande wa graphic asubuhi ya leo, lakini warusha matangazo asubuhi ya leo wako wawili, yuko Juliet Gabagambi na Bwana Sande ndio anahakikisha kwamba matangazo haya yanakufikia sawia hapo ulipo. Karibu sana Nathan.
Asante, nashukuru.
Karibu sana kwenye asubuhi ya leo. Najua ni mara ya kwanza kuongea na wachoraji wa vibonzo, nitakuwa ngumu kidogo kujua nini nizungumze, lakini kwa sababu upo hapa na kuzungumza na wao, utanisaidia mimi pia nikuulize kitu gani. Tunazungumzia wito kwa wasanii wa uchoraji wa vibonzo. Tunaposema wito wa wasanii wazungumze, serikali watambue, kwa nini tafsiri yake ni kwamba wamekuwa kimya sana, ama kama wao wakizungumza wanazungumza watu gani? Karibu sana kwenye mada.
Kwanza nishukuru kwa kupata nafasi hii, maana nafasi adimu wanasema, na hapa kiukweli nazungumza moja kwa moja na serikali.
Ndio. Ndio kabisa.
Swali lako ni kwamba sisi tumekuwa kwenye vyombo vya habari kwa muda. Labda ningetoa kidogo maelezo fulani hivi ya kutupa mwelekeo. Tumekuwa kwenye vyombo vya habari kwa muda mrefu tu, na tumekuwa tukitoa mchango mkubwa kama ambavyo waandishi wa habari wengine wanatoa, kwa maana kuelimisha, kuna kuburudisha, kuna kufundisha, sawa. Na pia kwa upande wetu sisi tunaamini pia tuna boost hata mauzo na vitu kama hivyo, au watazamaji na vitu kama hivyo.
Mambo.
Sasa tuna pamoja na hayo yote mazuri ambayo tumekuwa tukifanya, lakini kuna kitu kimekosekana hapo katikati. Ndio hicho hapo sasa tunataka tukizungumzie. Na nimeona kipindi hiki ni kipindi kizuri sana cha kuelezea hayo ambayo tunahisi yakifanyika basi mambo yanaweza kuwa mazuri. Baada ya rais kuomba vitu viwili kimsingi, kwanza tumuombe, lakini pia tumuunge mkono.
Ndio. Ndio.
Sasa kwa sisi wachora vibonzo tunataka tumuunge mkono, kuna mambo inabidi tuyaeleze ili serikali ikiyaelewa, hasa kupitia wizara ile ya habari, utamaduni, michezo na sanaa, kama yatafanyiwa kazi basi maana tutamuunga mkono vizuri sana katika kusaidia nchi. Kwa hiyo kwa kifupi ningesema ndicho hasa kimenifanya niwepo hapa.
Kwa taarifa yako, hivi sasa Mheshimiwa Rais ameshapiga push up za kutosha asubuhi asubuhi, yuko ofisini pale anatazama kipindi cha Baragumu Live. Tukiongea naye moja kwa moja anavuta kiti na yeye anatusikiliza.
Yeah.
Nini ujumbe sasa kwa nyinyi wachora vibonzo kwa Mheshimiwa Rais na kwa serikali kwa upana wake?
Kuna mambo kadhaa. Kwanza labda nielezee hali ilivyo kwenye taaluma yetu sisi.
Sawa.
Tuna changamoto za kwa maana kwamba mfumo wenyewe huu wa ukuzaji vipaji hapa nchini kwa mfano uliondolewa rasmi mashuleni.
Ndio. Ndio.
Zamani nakumbuka kuna somo la sanaa kwenye fine art enzi kwanza primary.
Fine art. Ndio.
Sasa likatolewa likawekwa kwenye baada hapa katikati ikaja kuwekwa kwenye stadi za kazi. Lakini ukifuatilia wanachofundishwa wanafunzi hasa kwenye stadi za kazi kwa upande wa sanaa huoni kama ilivyo kwa zamani. Kwa hiyo hayo manake yamekuja kupelekea huku juu kupotea kwa fani mbalimbali za sanaa, tukiwepo sisi wachora vibonzo, wachoraji kwa ujumla wake. Na hiyo nazungumzia kwa sanaa zote, sawa eh? Kwenye upande wa ukuzaji vipaji, uibuaji na uendelezaji. Ukija kwenye vyombo vya habari, sisi kama wachoraji tumekuwa ni kama tumejitengeneza wenyewe. Ukiniambia mimi sasa hivi Nathan umefikaje fikaje hapo? Kwa Kiingereza wana neno moja zuri sana wanasema ni self made, tumejitengeneza wenyewe. Yaani mfumo haukunisaidia hata kidogo kunifikisha hapa nilipo kama mchoraji katuni. Kwanza kwenye level primary, unakuja kwenye elimu ya katikati, unakuja hata kwenye elimu ya huku juu. Hakunisaidia. Napita hapo, najaribu hapo, najaribu hapa ndani, nje kidogo hivyo. Vikozi vya hapa na pale. Kwa hiyo tunaitaka sasa, tungependa sana sasa hivi serikali ya awamu ya tano iangalie eneo hilo, kwamba unapozungumzia Ukuzaji vipaji, basi lazima uwe rasmi.